Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha katika kipindi cha asubuhi cha maombi, na tunamkaribisha Baba apate kuwa pamoja nasi, apate kuwahudumia walio katika changamoto mbalimbali, apate kuwahudumia waliovunjika moyo, waliokata tamaa, walio katika vifungo mbalimbali vya adui, wakapate kufunguliwa. Nataka tumwombe Mungu kabla tujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako Baba asubuhi ya leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema katika maisha yetu. Sante hata tunapokuwa na muda wa maombi. Mungu wetu, wewe upo kutusaidia, upo kutuponya, uko kutuweka huru na kutufungua, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa Pastor Gula Kinyerembe, nakukaribisha katika maombi haya. Katika kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 5. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 5. Biblia inasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Bwana asifiwe sana. Tunaona maneno ambayo Yesu Kristo anatutia moyo katika kuomba. Anaongea habari ya rafiki ambaye amepata shida na anakwenda kumuomba rafiki yake mwingine amfungulie. Anasema akizidi, pamoja na kwamba amekwisha kufunga mlango, lakini akizidi kuomba, yule rafiki atafungua tu mlango na kumpatia haja yake. Yesu anatuhimiza ya kwamba imetupasa kuomba. Jambo kubwa zuri tunaloliona hapa la kwanza ni kwamba anatumia mfano wa rafiki. Mungu kwetu ni rafiki. Ndio maana wimbo mmoja ukasema Yesu kwetu ni rafiki. Yesu ni rafiki yetu. Mungu ni rafiki yetu. Na ametuhimiza kuomba. Naye kama rafiki, kama baba yetu, atatupatia haja yetu. Yawezekana una jambo ambalo umekwisha kuliombea, lakini hujaona majawabu. Nataka niseme Mungu kwetu ni rafiki. Hata siku ya leo tunaweza kuomba Mungu. Hata siku ya leo tunaweza kwenda mbele zake. Tunaweza kwenda mbele zake na kutaka kutoka kwake. Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Aweza kutufungua. Siku ya leo iwe ni siku ya kufunguliwa kwako. Iwe ni siku ya kupokea jawabu. Iwe ni siku ya kukutana na hitaji lako. Shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Huja ili kuharibu, lakini Biblia inasema yeye Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Siku ya leo ni siku tena tunaweza kwenda mbele za Bwana na kumwomba, na yeye akaweza kutimiza mahitaji yetu, akaweza kutuponya magonjwa yetu, akaweza kutufungua na vifungo mbalimbali. Wako watu wamefungwa na vifungo vya kila namna. Wako watu wamefungwa na mapepo na nguvu za giza. Wako watu wamefungwa na kila namna ya uharibifu. Lakini Bwana yupo kukufungua. Bwana yupo kukuweka huru. Bwana yupo kukuleta katika mlango ulio wazi na kufungua mlango uliokuwa umefungwa. Katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku ambayo utapokea muujiza wako.
Katika kitabu cha Luka 11 sura ya 9 anasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Anasema nami naambia, ombeni nanyi mtapewa. Anatia moyo, anawatia moyo, anatia moyo kila moja ya kwamba omba, tafuta, bisha. Manake ni kwamba sio swala la mara moja tu. Unaweza ukaomba, lakini kutafuta ni jambo ambalo linahitaji muda. Kubisha manake ni kuendelea kusisitiza jambo mahali ambapo unaona bado jawabu lako halijatokea. Ametuhimiza Bwana yetu Yesu Kristo tusikate tamaa, tuombe, tutafute na tubishe. Anasema kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye. Unapotafuta, anasema atafutaye huona, na unapobisha, anasema naye abishaye atafunguliwa. Ni siku ya kuendelea kutafuta, ni siku ya kuendelea kubisha yale ambayo yanaonekana kwamba hayajafunguliwa bado. Kubisha manake ni mtu ambaye anabisha katika mlango na wenyewe haujafunguliwa, lakini anaendelea kubisha, anasema atafunguliwa. Yatupasa kuomba, yatupasa kuomba, yatupasa kusimama katika maombi. Katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 11, Biblia inasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Ni nani aliye na mwana? Baba yetu yeye ni baba, Mungu wetu ni baba. Anasema ni nani aliye na mwana ambaye akimwomba samaki atampa jiwe, atampa nyoka? Aliye na baba ambaye mwana akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki atampa nyoka? Ikiwa hatuwezi kufanya jambo hilo kwa watoto wetu, hatuwezi kufanya mambo hayo kwa watoto wetu tuliowazaa, Baba yetu wa mbinguni, Biblia inasema kwamba katika mstari wa 13, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Imetupasa kumwomba Mungu siku ya leo, imetupasa kumwomba Mungu Baba yetu wa mbinguni. Biblia inasema kwamba ikiwa sisi tulio waovu tunaweza kutoa vipawa vyema kwa watoto, Baba yetu aliye mbinguni atazidi zaidi kutupatia tunapomuomba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutaka kutoka kwa Bwana, ni wakati wa kuhitaji kutoka kwa Bwana, ni wakati wa kuomba Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako. Hitaji ulilo nalo inawezekana ni la muda mrefu, nawe umeomba lakini bado hujaona majawabu. Bado lipo jawabu, lipo tumaini kutoka kwa Bwana. Baba ataweza kufanya jambo. Baba atakushangaza. Pale unapokata tamaa, hapo ndipo Baba huanzia. Biblia inatuambia habari ya Danieli aliyeomba siku 21. Labda angeomba siku 10 angekata tamaa, asingeliona jawabu. Angeomba siku 20 asingepata jawabu, maana alikuwa hajui kwamba siku ya 21 ilikuwa ndio siku ya jawabu lake. Inawezekana siku ya leo ndio siku ya jawabu lako. Umeomba jana, umeomba juzi, umeomba mwaka jana, umeomba mwaka juzi, lakini siku ya leo yumkini yaweza kuwa ndio jawabu lako. Twaweza kumtegemea Bwana kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunapomuomba Mungu, yeye huitikia na yeye hujibu. Siku zote adui kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, lakini Bwana kazi yake ni kuleta uzima, Na kuvuruga kazi zote za giza. Pale ambapo shetani anasema ndio, hapo Mungu husema hapana. Na pale shetani anaposema hapana, hapo ndipo Mungu husema ndio. Siku zote Baba yupo kushughulika na mahitaji yetu, kushughulika na mambo yetu, yale ambayo tunaona yameshindikana, yale ambayo tumeona hayawezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante tunapokwenda kuomba. Ndugu yangu, wakati tunaomba, naomba tuombe wote, tuombe wote, tuamini wote. Uitikie amina wakati naomba. Amina maana yake ni ndio, na amina maana yake ni kupokea. Katika jina la Yesu Kristo, naamuru upokee uzima wa Bwana pale ulipo. Itikie amina. Ikiwa uko pale unaumwa, ikiwa una ugonjwa, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya aina yoyote ile, magonjwa ya kukatisha tamaa, magonjwa sugu, magonjwa ya kila namna, yakapate kutoweka kwa jina la Yesu. Na yaamuru kwa jina lipitalo majina yote, jina lililokirimiwa, jina litokalo katika Calvary, jina lipitalo majina yote, alilokirimiwa Yesu Kristo baada ya kufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Jina la Yesu, jina lililo na mamlaka. Katika jina hili ninaamuru ugonjwa katika mwili huu kwa jina la Yesu ukapate kutoweka. Kichwa kinachosumbua kikapate kuachia kwa jina la Yesu. Natamka uzima katika mwili wako. Natamka kufunguliwa katika mwili wako. Natamka kufunguliwa katika mwili wako. Ni wakati wa ukombozi. Ni wakati wa kufunguliwa. Ni wakati wa kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pata kufunguliwa, pata kuwekwa huru tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tumeyaona magonjwa na tukayaona ni makubwa sana, tukaona ni kana kwamba hayawezekani kupona, ni magonjwa makubwa. Labda tumeona Mungu anaponya vile vidogo vidogo. Si kweli. Mungu ni muumbaji wa mbingu na nchi. Mungu ameumba vitu vyote. Hivyo hakuna tatizo, hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Biblia inasema yote yanawezekana, yote yawezekana kwake aaminie. Tukiamini Mungu, hata yale ambayo yanaonekana ya kwamba ni makubwa sana yatakuwa madogo sana mbele yetu. Nasi tunaamini Mungu juu ya hayo maradhi yaliyoko kwako, yaliyo katika mwili wako, yanapata kutoweka, kwa sababu liko jina kubwa kuliko majina yote. Katika jina la Yesu Kristo, ufunguliwe kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu. Hakuna limshindalo Bwana. Biblia inaeleza habari ya Goliati na Daudi, vile ambavyo Goliati pamoja na ukubwa wake wote na alivyosumbua Israeli, lakini Mungu alimtumia Daudi aliyekuwa ni kijana mdogo, lakini alikuwa amebeba jina la Bwana. Daudi alimpiga Goliati. Yawezekana katika maisha yako yako mambo ambayo yamesimama ni makubwa, yanaonekana makubwa kama Goliati, lakini leo liko neno la Bwana, neno la kukufungua na kuweka huru na kumpiga Goliati katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yamesimama kwako yamekuwa ni magumu, ninayapiga katika jina la Yesu Kristo. Pata kufunguliwa katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Yale ambayo ni magumu kwako, vizuizi vya adui, Vikapate kutoweka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yamesimama kama Goliati yakatoweke kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako, pokea maendeleo yako katika jina la Yesu. Pokea maendeleo yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yamezuia maendeleo yako, yamezuia biashara, yamezuia kazi yako, ninayapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako, natamka uzima wako, natamka ushindi katika Bwana, natamka ushindi katika Mungu. Pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana akubariki sana. Amen.